Mtazamaji, habari za usiku huu. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Star TV. Miongoni mwa yale tulionayo usiku huu ni pamoja na mgogoro umeibuka baina ya kikosi cha jeshi la wananchi cha 515 KJ Kinonko na wananchi wa kijiji cha Sinyaulime kata ya Ngerengere mkoani Morogoro. Jeshi likidai kwamba eneo hilo halipaswi, limevamiwa tu na wananchi hao, lakini wananchi hao wakisema kwamba wao wamekuwepo katika eneo hilo kwa kipindi cha muda mrefu, ni kama wamelirithi. Kwa hili na mengine mengi, tafadhali nikukaribishe, lakini tuanze na muktasari wake. Rais JAKAYA KIKWETE awataka Watanzania kuwa tayari kupokea changamoto za mabadiliko katika sekta ya elimu. Kwa habari za biashara na uchumi, mamlaka ya udhibiti wa nishati, maji na mafuta ya EWURA yatangaza mabadiliko ya bei ya nishati ya umeme. Katika habari za kimataifa, wapiganaji wa Talibani washambulia msikiti katika eneo la Peshawar na kuua watu 19 walikuwa katika ibada ya sala ya Ijumaa. Na katika michezo na burudani, mafande wa BDF kutoka Botswana watamba kuifunga Yanga kesho mpambano wa kombe la shirikisho Afrika. Na klabu ya QPR mtangaza Chris Ramsey kuwa kocha wa muda wa timu hiyo. Mimi ni GODFREY KUSOLWA nitakaye kuletea habari za kitaifa. Naam, habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Rais JAKAYA MRISHO KIKWETE amezindua sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 ikiwa ni hatua muhimu ya maboresho ya sera za elimu zilizopita inayolenga kuhakikisha kuwa eneo elimu inayotolewa sasa inawawezesha wanafunzi kujiendeleza kitaaluma iwapo wanashindwa kuendelea na masomo, lakini pia ikikidhi viwango vya kimataifa. Amesema azma ya sera hiyo mpya ni kujenga msingi imara wa elimu kuanzia elimu ya msingi na kuhakikisha hakuna mtoto anayeshindwa kujiendeleza baada ya kupata ama kumaliza elimu hiyo. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu Neema Ndeto.
Rais Kikwete amesema kukua kwa uchumi kumesababisha kuongezeka kwa mahitaji hususan ya kitaaluma, na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zinazoendelea ni lazima ikubaliane na changamoto hizo kwa kufanya mabadiliko.
Na ndio maana ilikuwa ni lazima tu tuwe na sera mpya ya elimu. Lakini tumejipa lengo sisi la kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania tuwe nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000.
Wananchi wamelalamikia baadhi ya watu na taasisi zinazotoa mikopo kuwa zimekuwa zikitumia mbinu chafu katika kutaifisha mali walizoweka dhamana ikiwemo nyumba pamoja na viwanja. Moja ya maeneo ambayo imeleta mgogoro ni eneo la Misungwi mkoa wa Mwanza ambako Nestori Matunda anadaiwa kuwakopesha fedha zaidi ya wananchi 50 bila taratibu kufuatwa na hivyo kutaifisha mali zao. Tupate taarifa kamili.
Umaskini miongoni mwa jamii ndio chanzo kikubwa cha wananchi hawa kuchukua mikopo bila tahadhari. Wengi kati ya hawa wameweka dhamana hati za nyumba na viwanja, ili hali mikopo wanayochukua ni kati ya shilingi 100,000 hadi milioni 1. Hawana vielelezo vyovyote vya maandishi kuhusiana na mikopo. Madai ni kuwa mkopeshaji ndiye anayevimiliki. Sasa hawajui ni wapi wakimbilie, kwani dhamana walizoweka zinataka kutaifishwa kwa njia za udanganyifu.
Machungu sana kugongewa mihuri na wakili kwamba transfer, wakati mimi sijafika kwa wakili yule na wala hajawahi kuona hata sahihi yangu kwamba hata nikipelekwa hata leo wakili yule akaangalia kidole changu, kidole kubwa changu kwamba nimefika kwenye ofisi yake. Mungu atijua.
Nilipokopa zile pesa nilikaa nazo muda wa miezi 4, nikawa nimerudisha 1,034,500. Baada ya pale ile baba alinibadilikia akaniambia niletee mahati yako ya kiwanja, nina kiwanja mzamana yani. Nikawa nimepeleka ile hati ya kiwanja, akaniambia bado nakudai tena pesa. Nikamuuliza nadai pesa shilingi ngapi? Akaniambia bado nakudai 1,140,000.
Kimataifa, taarifa kubwa usiku ni mamlaka za Taiwani zimeeleza sababu ya kuanguka kwa ndege ya Trans Air Asia na kuuawa watu 35. Wengine 15 wameokolewa na kunusurika kifo katika ajali hiyo. Baada ya uchunguzi uliofuatia kupatikana kwa kisanduku cheusi, imethibitika kuwa ndege hiyo ilipata mkasa wa kuzimika angani injini zake zote mbili, huku muda mfupi tu baada ya kuanza safari yake. Na uongozi mpya wa serikali ya Ugiriki bado una haha kuzishawishi nchi za Jumuiya ya Ulaya kuzikubaliane na mtizamo wake wa kuhuisha uchumi na kulipatia ufumbuzi tatizo la madeni yaliyokithiri. Tuungane na msimulizi wetu Rashidi Suluhu ana simulizi zaidi.
Kupatikana kwa visanduku vyeusi vyenye kurekodi taarifa za nyendo za ndege ikiwa angani kumewezesha kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya Trans Asia iliyoanguka huko Taipei nchini Taiwan na kuua watu 35. Mamlaka za Taiwan zimeeleza kuwa ndege hiyo ilipata mkasa wa kuzimika injini zake zote mbili muda mfupi tu baada ya kupaa angani na kuanza safari yake. Rubani wa ndege hiyo na wasaidizi wake walijitahidi kuzihuisha na injini hizo bila ya mafanikio. Rubani mwenyewe ni miongoni mwa watu 35 waliofariki katika ajali hiyo. Mamlaka za Taiwan zimemweleza rubani huyo kuwa ni shujaa na jasiri na kumsifu kwa umahiri na busara zake zilizomwezesha kuepuka kuigonga ndege hiyo katika majengo makubwa ya ghorofa, jambo ambalo lingeleta maafa makubwa. Ndege hiyo ilitumbukia na kuzama mtoni katika eneo la Taipei. Ugiriki bado inahaha kuziaminisha nchi za Ulaya kuhusu mapendekezo yake ya kufanyia marekebisho mpango wa Jumuiya ya Ulaya unaokusudiwa kulenga kuitoa nchi hiyo mashimoni kiuchumi. Serikali mpya ya Ugiriki inayoongozwa na chama cha Syriza imeweka kipaumbele cha kupitia tena mpango huo ili kuhakikisha kuwa unaleta manufaa ya kweli kwa wananchi wa Ugiriki na huwabinyi kupindukia na kuathiri mfumo wao wa maisha. Waziri wa fedha wa Ugiriki Yanis Varoufakis amekuwa akiguna njia kuzunguka nchi za Ulaya kueleza sera mpya za Ugiriki. Hata hivyo, mafanikio yake yamekuwa hafifu kwa wakati huu, hasa katika nchi zenye kauli kubwa kama vile Ujerumani. Wiki ijayo Yanis Varoufakis ameelezwa kuwa atarudi tena Brussels, Ubelgiji, kujieleza katika kikao cha mawaziri wa fedha wa nchi za Jumuiya ya Ulaya. Hata hivyo, imefahamika kuwa uongozi mpya wa Ugiriki unaungwa mkono kwa dhati na wakazi wa Athens kuhusu kile unalopigania hivi sasa katika Jumuiya ya Ulaya.
Mwisho wa mkusanyiko wa habari za kimataifa zilizoletwa kwako na msimulizi wetu Rashidi Suluhu. Muda punde michezo. Charles Katoma amejaa hapo, usiondoke.